Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hapana. We, unajua shida ni wasichana, wasichana wanataka hela.
Mm?
Shida ni pesa, kila wakati wanashinda wakiitisha mtu pesa.
Hujapata?
Si unatulia kwanza wakati ukifika. We, mimi hapana sana.
Sasa unafikiriaje?
Kuhusu
Sikuhusu, si unatafuta bibi. Ama uone miaka inaenda.
bado si hata in the next 3 years I will not be that. I'm still children. I'm still kids.
Mm. Wewe uone miaka venye imesonga miaka.
Nini? Bado.
Mm.
Watu wanaoananga mpaka wakiwa na 35 mkubwa.
Lakini tu girlfriend ukosi kama tuwili tutatu. Ndio lazima ukuwe una test maji.
Ai wewe.
Eh? Si ndio?
Eh? Girlfriend.
Eh.
Girlfriend tena.
Najua huwezi kosa tuwili tutatu.
Tuwili.
Ama nilikufinya nini ifanye kazi transform.
Unajua kwanza unapeana deni yangu.
Eh? Ama transformer siku hizi haisupply stima.
Kile. Transformer haiwezi leta shida sana hata ikileta.
Mm.
Hata transformer haiwezi. Si hata heri jump start.
Eh?
Gari ikikataa kuguruma si naonanga inafanywa hivi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. So umejaribu kujumpstart ama unamaanisha nini?
Eh? Eh. Hapana. Kujumpstart si kujaribu.
Eh, eh.
Eh.
Niko
Eh, mkubwa.
hapana, unajua naweza shindwa na kuona tu unakaa tu hivi, unafikiriaje? Eh?
Kukaje?
Ama unaogopanga?
Siwezi, sasa unaogopaje?
Ah.
Si unajitetea kivyako venye.
Aje, ndio nakuuliza sasa, una mpango gani?
Eh?
Sasa zingine hata unaita mtu unamwambia kuna mahali nimeona kamtu.
Mi kunaye mwenye nilio naonanga lakini naogopa kumwambia.
Mm. No, kwa nini?
Shida unajua ni mtu akishavaa miwani
Mm.
standard na inakuwa juu.
Yani unamuogopa kwa nini?
Kuonyesha yeye.
So namwambia tu, unaenda unamwambia. Kama transformer iko na shida
Transformer isikuwe na shida we.
tutashughulika. Kama ni transformer unaogopa kama iko na shida. Hmm?
Transformer mimi I believe inakuwa we.
Tutakushughulikia tujue venye utatibiwa. Eh? Unajua hata daktari akishindwa kuna miti ni dawa. Inaitwa miti shamba.
Mitishamba.
Eh, hizo bado najua inaweza kusaidia.
Unaambiwa kula sijui majani fulani na mizizi.
Eh. Mm.
Eh, na Ibra amekaa.
Mm. Ngekuja tu. Na Devi, watu unasema Ibra amekaa na mpaka Devi hajafika.
Eh, hawataji kama si wao.
Fungue.
Aiki nani? Aiki. Kama kuna mtu abisha ama? Utaangalia. Yes. Ah, ni Ibra. Mr. Ibrahim. How are you?
Mfano.
Uko salama?
Salama,
Pia mimi niko salama.
Director.
Nani nimezeeka.
Una tu
Ngoje bro. Uko fiti?
kabisa.
Aha.
Baada ya siku.
Mimi niko poa. Shughuli tu hapa na kule. Keti keti.
Nifungie mlango.
Otherwise, ngoje. Mm.
Hata nimekuwa na
Uko fiti?
ofiti tu ama bado napunguza uchafu huku bwana, hali sio mzuri.
Mhm. Yeah. Yes, tuko poa. Nilifika mapema hapa tumekaa kaa na huyu jamaa hapa tukiongea. Oh.
Nilikuwa nimepitia kuangalia simu
Mm.
jana, vizuri tumepatana.
Aja, na hata mimi nimekuja sijampata, unajua hata nilikuwa dhania nikikuja nitampata. But director ananiambia ashamtext.
Akasema anakuja. So maybe umeingia at the right time, maybe yeye ako karibu hata yeye maybe kufika. Tutamgoja tu.
Mr. Ibrahim, tumeelekana mbali sana ile wakati tukitoka Migori. Na hata ulitutangulia. Umekuaje my brother?
Naweza sema tu napambana. Lakini mambo mamangu.
Hmm?
Unajua mamangu kuna vile sijui kenye yako.
Yes, your mom.
Hiyo kitu inanikula akili sana.
Nini ilichangia utoke kule Migori ukatoka ukatuacha venye? Najua mimi nilishangaa asubuhi Pastor Elijah anipigia simu kuniambia amekupeleka kwa stage.
Sasa hii maneno vile imepotea sana, watu wanataka kuassume ni kama hayuko.
Ati?
Wanataka kuassume ni kama hayuko.
Nani?
Mamangu.
But nilikupigia simu nikakwambia.
Anataka kumassume dead.
Hakuna mtu anamwasi.
Najua ni wao wana simu lakini yako. Si nilikupigia simu nikakwambia yako.
Ibrahim kama depressed ama
So hiyo mambo ya kunini ya kuassume. Tunaongea nawe asubuhi vizuri nikakwambia venye kuko. So hufai kuwa ati na nini. Kuwa na imani. Kuwa na imani.
Tabia baada yako ya kazi iko aje?
Mimi niko poa, nimeng'ang'ana ng'ang'ana. Lakini at long last.
Unaweza kuwa na maji.
Niko na maji.
Nimeng'ang'ana ng'ang'ana. At long last. Mimi naweza sema kwangu it's a good news. Na nina furaha juu already ni kama
Sitaja nimesikia ulirudi.
si nikwambia nimerudi. Si nikupigia simu nikakwambia venye maneno iko. Nimeisukuma sukuma mpaka at least nimerudi. Na ina furaha, nafurahia. Pia wewe najua maneno yako itakuwa tu sawa. Kuwa tu na imani na ujipe moyo bro, juu usipokuwa na imani na ujipe moyo na unaomba sana, Mungu atakuonekania na kila kitu najua itakuwa sawa. So kuwe strong, kuwe strong. Usi give up. Hii life itaki mtu ana give up. So be strong, have faith, uombe sana, maombi kwa wingi na ubelieve ati Mungu anaweza fanya jambo lolote. Kuna kitu Mungu hawezi fanya. Na Mungu anafunguanga milango yenye maadui wanaifunga. Unajua Mungu akishafungua mlango hakuna mwenye ataifunga. So mimi nakuomba tu kuwe tu strong, kuwe na hiyo faith na ubelieve, yani kila kitu itakuwa sawa.
Nikuuliza aje? Uliza aje? Kuna vile unaweza nisaidia? Na kama ni unajua saa wewe juu uko kazi,
Unajua si ati niko kazi, nimerudi kazi, hata sijaanza. Ni ile tu nilipigiwa simu nikaambiwa nafaa kuripot. Nafaa kwenda kuripot on Tuesday. Unaona? So si ati nimerudi kazi ati saizi niko, lakini ni hizo unaona ni good news. Kumbe unaenda kuripoti, si unajua obvious usharudi kazi. So si ati nishaanza, but kama venye nilikuambia.
sasa ndio nilikuwa nakuuliza aje. Sasa hata ukirudi unaweza jaribu tu. Ukisiniambia ukiripoti unarudi, so unaweza niambia tu. Unaweza nisaidia tu ku track. Unajua ni bro.
Ndio nakwambia aje, nakwambia niki nini? Niki Nikirudi, the only thing nitafanya, nitaongea na mkubwa wangu anikubalishe, unaona? But hata kama unajua, hata kama nini, kuna zile vitu nafanya behind the scene za kujaribu kumwangalia, kumtafuta mahali yako na kumtrace na everything, unaona? So si ati hata saa hii si request unanipe. Wewe ni bro yangu na lazima nikusaidie kwa kila kitu, ile tu unaweza mimi nakusaidia. Na hata saa hizi tunaongea na wewe hivi, kuna vitu zinafanyika behind the scene. Si nilikwambia hivyo? So ndio yani najaribu kutrace mahali yako na kila kitu, but unajua saa zingine vitu zinakuwa ngumu, najitolea, lakini kama for now tunaona hizo miezi zote mtu hajakuwa kazi, sijakuwa ina good na nini, sina do, nimekuwa bado nikishughulika hapa na kule, nimekuwa bado na lawyers bado wanadai kulipwa, unaona, juu yani mambo imekuwa ngumu, but mi nakupromise bado hata before hata mi sitaki uni request anything, shughuli already nishaanza. Na kenye nataka ujue, nilikwambia your mom ako uhai, unaona? So wewe don't you worry, hii kitu tutaifanya na mimi nitakusaidia kwa ajili ya uwezo wangu, na ufai uni request. Hii ni mimi mwenyewe, ni mimi nimejitolea, I will help you.
Unajua tangu hii sijui peni yako na hiyo kitu nasikia naniua roho sana.
Mi najua.
Unajua last time senior nikikuja hapa alisaidia na chenye alitusaidia nayo. Najaribu, nimeng'ang'ana. Hata mapolisi wenye niliripoti kwa hata hawasaidii sana.
But nini, ndio nimekuambia kuna vitu nafanya behind the scene, na I think najaribu niliwezalo, but sometimes bado kuna challenges, bado nilikuwa napitia. Alafu naona Kenya saizi juu already nisharudi job, I will focus. Nataka ni focus na hiyo story, unaona? Nataka ni focus na hiyo story ya your mom until tumpate. But nimekuwa ni bado nikifuatilia. So for me niko na hint. So ilikuwa kidnapping, unaona? So niko na hint na place yenye walimpeleka, nimefuatilia fuatilia. So I think si unajua tu maneno zingine siwezi kuambia ati ako mahali fulani specific, juu mimi mwenyewe sijakuwa niko, lakini niko na clue, unaona, but si yuko sure. But yenye niko sure, she's still alive, na that's the good news, unaona?
Hayo ni good news sana.
So the next to me nisharudi job, I want to focus with this mission. Tuacha kama tumemrescue. Sawa. So mi nitakusaidia, but hata kama najua kuna some challenges, tutajaribu mpaka mahali tutaweza. Unaona? That's why nilikuwa nimekuambia ukuje hapa ndio tuongee na senior tuone venye anaweza tusaidia, kama ni mahali tunafaa ku travel, kama anaweza tusaidia na gari. Unaona?
Yeah.
Juu for me kwa saa hizi mimi kimfuko sijakaa poa, wewe mwenyewe najua hujakaa poa.
Nimekuwa nahangaika sana.
Unaona? So but unajua tutajitolea. Hata yeye najua atajitolea mahali ataweza. Kama kuna venye ataweza kutuokolea, atatuokolea.
Najaribu kufikiria nashindwa. Hakuna kitu ingine nawaza tu.
Naelewa.
Nasikia inanikalia akili vibaya sana. Hata silali.
Nakuelewa bro.
Sasa nikisikia habari kama hiyo hata angalau unapata hope.
Nakuelewa. Naelewa.
Unajua saa hizi kwa kazi, mambo yangu ilikuwa withheld. So, alafu unajua ilikuwa na depend on that source of income. So unapata sasa hiyo mambo yote ikiwa kwa akili, hata nikienda kufanya kazi wapi, inakuwa sio rahisi kwa makini. Ya mawazo niko divided, nataka kwenda kutafuta mamangu, kibarua kidogo lazima nitafute tu wa kunishikilia. Pata niko stranded sana. Kwa hivyo kama kuna habari kama hiyo, brother, mimi nashukuru sana.
So hiyo ndio good news, na mi kenye niko nayo, na mi I still have, niko na hopes na niko na faith, yani najua tutampata akiwa safe na akiwa alive.
Director,
So
Yes, mkubwa.
unasema sina uko around.
Sina yuko around, lakini ana yeye mwenyewe anasema anakuja.
amesemaje?
Akiwa amesema anakuja, mimi najua lazima atafika. Labda achelewe kiasi, lakini kufika atafika.
Sawa. Hey. So my brother iko hivyo, na mimi na najua, naelewa kila kitu yenye unapitia, but kenye naweza kuambia hii tu ni kwa muda. Juu maybe Mungu kenye amekupangia mambo makubwa.
Sasa unajua hali ikiwa hivyo inakuwa ngumu hata kufikiria.
Najua. But najua mpaka dhahabu ndio ikuwe dhahabu lazima ipitishiwe kwa moto. So maybe kenye unapitia saa hizi ndio itakuwa furaha yako kesho. So mimi nakuomba tu ujipe moyo na ukuwe na imani. Na ninaambia mpaka Elvis hapa kuweka sana kwa maombi. Pia wewe bado mwenyewe ujiombee na ukuwe na imani. Usikufe moyo.
Kweli.
Usikufe moyo. Kuwe na imani.
Ibrahim, mimi najua kila kitu itakuwa sawa. Kupitia kwa imani. Unaona imani? Imani tu. Imani inatosha. Imani inatosha.
So mi
Mungu atatuongoza na kila kitu itakuwa sawa. Ofisa alisema kuna good news. Mimi najua hiyo wakati ambao ndio maana nimesema niwapatie, sababu mlikuwa mnafaa kuwa na wakati wenu pia muongee. Najua kuna maneno amekwambia. Mimi najua itakuwa usaidizi. Anajua kila kitu itakuwa sawa. Yes. So in short you can say mkubwa, this is another mission starting.
si story na mission starting, unajua lazima tufanye juhudi. Kama kuna mahali wewe utahitajika, ucheze role yako, ucheze part yako mpaka tupate mama yake.
Kana sisi wote.
Kila mtu kama kuna venye utatusaidia in either way, wewe ukisikia kuna mahali inahitajika, usaidizi yako kuna mahali inahitajika, tunaomba tu ujitume. Unaona? So nilikwambia hii kitu yani huwezi ukiwa peke yako huwezi.
Ni kweli.
Lazima mshikane.
Ni sawa.
But
Tutamgoja. Mimi najua atafika tu. Labda ukuwe na kitu kingine ungetaka kuuliza Mr. Ibrahim, a good brother. Ibrahim, saa hii unafanya nini ya kujishikilia kimaisha?
Barua tu hapa na pale.
I guess hata tunafaa tuingie live tusaidie Mr. Ibrahim. Hapo akikuja tunaweza muomba sababu unajua mwanaume mimi naelewa. Sawa Mr. Ibrahim. Tugoje mkubwa. Mimi najua atakuja. Kwa ameniambia hivyo. Kwa amesema I will come, lazima akuje.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.